A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani. Leo tukiwa katika sehemu ya 15 ya somo letu. Somo letu leo linakuja ni baada ya kuwa tumemaliza kusoma irabu ambayo tulisoma ni fatha, kasra, dhamma, kisha tukasoma fathatain, kasrataini na dhammatain. Leo tutakuwa na maudhui nyingine ambayo inakwenda kwa jina la madda. Madda nini ninakusudia? Ni mtu kuvuta sauti wakati anapotamka herufi fulani, yani ile herufi anayetamka kwa kuleta sauti refu. Lakini mada ambayo tutaanza nayo leo ni mada ambayo inaokuja baada ya herufi ya fatha. Yaani maana kwa mfano katika neno tuna herufi ambayo ina fatha, tuna herufi ambayo ina fatha alafu ikaongezewa na alifu mbele yake. Hii herufi itakuwa imeshawekwa mada, kwa hiyo anaisoma atatakiwa kusoma kwa kuvuta sauti, anatakiwa usome kwa kuvuta sauti. Kwa mfano tuna herufi ba kama unavyoona hapo katika mfano hii, ba ukiongeza na fatha unasoma ba, unasoma ba. Lakini ba hii ikiongezewa alifu mbele yake kama unavyoona hapo mwisho unasoma ba. Unaona, ilipokuwa haina alifu unasoma ba ba. Kwa hiyo ukiongeza na alifu inakuwa ba, unatakiwa uvute ba. Hiyo ndiyo mada tunakusudia. Kwa hiyo ni mada ambayo imejengeka kwa alifu. Nini ninachokusudia? Hii ina maana kwamba sehemu yoyote utakapoona kuna herufi nyuma yenye fatha, herufi yenye fatha kama hapa unavyoona ba, kisha herufi yenye fatha ikaongezewa mwisho wake alifu, basi hapo unatakiwa ile herufi usome kwa kuivuta, usome kwa kuivuta ba, namna hiyo. Tukiangalia katika hii picha inayofuata tunaona kwamba kuna herufi zetu ambazo zimetiwa fatha na kisha imeunganishwa na alifu. Namna gani ninavyosoma ndio tutakavyotamka hivi sasa. Kwa hiyo mfano nasoma hapa baun imewekwa na fatha kisha ikawa na alif, nasoma ba, ta, tha, ja, ha, kha, da, dha, ra, za, sa, sha, sa, dha, ta, dha, a, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, a, ya, namna hiyo. Hivyo ndivyo unatakiwa usome herufi ambayo ina fatha kisha ikawa imeongezewa na alifu. Ikiwa herufi ina fatha kisha mbele yake kuna alifu, basi herufi unaposoma unatakiwa uvute namna hiyo kama nilivyovuta mimi katika hizo herufi. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kawaida, soma hizo herufi, rejea kwa kusoma kwa kuvuta, na ninakushauri kwa sababu ndo tunaanza, vuta sana, jitahidi kuvuta sana, japokuwa kuna kiwango chake kidogo cha kuvuta tutakuja kujua mbele, lakini kwa wewe ambaye unataka upate mazoezi, unapoona herufi ya namna hiyo basi unatakiwa uvute sana. Hapo mbele tuna picha ambayo inaonyesha maneno ambayo yametiwa fatha na kisha imewekwa na alifu ya kuvuta ambayo ni madda. Kwa hiyo unatakiwa usome hayo maneno kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kila sehemu yenye kuvuta vuta. Sema herufi ambayo haina alifu, haina madda, basi usivute. Vuta herufi ambayo ina alifu ya kuvuta. Kisha baada ya hapo ukishaona unasoma vizuri, utarekodi voice yako kama kawaida, kisha utaituma katika grupu yako ili usahihishwe na mwalimu wako. Ama wale ambao hapo katika magrupu, kama kawaida mtanitumia katika namba yangu ya WhatsApp ili niweze kukusahihisheni Pale mlipokosea na kupongezeni kama mmepatia. Tukutane tena katika darasa inayokuja. Ni mimi ndugu yako Suudi Luheta. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.